Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu wale wanaokesha pamoja na misikia neno hili kidogo. Soma Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Nitakwenda kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maana asema, wakati uliokubalika na alikusikia, saa ya wokovu na alikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo wakati wa kutengeneza, wakati wa kumtafuta Mungu, wakati wa kutubu, wakati wa kuacha dhambi ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa, ndio wakati uliokubalika. Ukiona Mungu amekupa pumzi siku ya leo, umeiona masaa haya, uko hai, ndio wakati uliokubalika, ndio saa yako ya wokovu, ndio saa yako ya kuacha njia zako mbaya, ndio saa yako ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtafute Mungu maadamu anapatikana, mwite maadamu yuko karibu, na kila mtu aache njia zake nini mbaya, maana saa ya wokovu ni sasa, mpendwa, sio kesho wala kesho kutwa, ni sasa, ndio wakati uliokubalika. Haleluya! Kwa hiyo ndio wakati wa kuomba Mungu ajifunue kwako, ni sasa. Ndio wakati wa kumtafuta Mungu ni sasa, sio kesho wala sio baadaye, maana hujui saa ngapi utaondoka, saa ngapi upo. Haleluya! Kwa hiyo ni sasa ndio wakati uliokubalika wa kutubu na kuziacha njia zako mbaya, mpendwa wa Mungu. Na kusi, wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Mwite maadamu yuko karibu. Mungu anakusikia. Mungu akubariki sana. Amen.